Assalamu alaikum. Haya, sasa leo tutajifunza jinsi gani ya kuchora ramani ya nyumba yenye chumba kimoja ka dining na sitting room, naona jiko na store, naonekana kene mbele na nyuma. Sasa process ni ile ile, ni lazima ufanye u design pembeni, unaona kama bado upo nyuma, bado beginner, bado bila design pembeni, unaona usha design pembeni, unafanyaje? Unaendelezea kuchora sehemu. Kwa nini? Kwenye huu mchoro wetu. Sasa kwa mimi hapa bado unaona, kwa mimi hapa natumia tu hapo mchoro ambao wa kutoka kwenye akili yangu, sito design pembeni, nitachora direct kwa nini? Kwenye programu yangu, unaona. Na programu yenyewe ndio kama vile ile ile ambayo nini, ArchiCAD 22 ambayo tunaitumia, unaona. Na programu yenyewe ndio ArchiCAD 22. Sasa pale kuna kitu kimepandikwa pale solo project na create a new project, unaona. Sasa basi sisi tunaenda kwenye create a new project, unaona. Ili mradi tupate nini? Sehemu ambayo ilikuwa mpya, ambayo uwanja mpya ambao ni kuchora ramani yetu. Sasa na huu ni uwanja na nini wa kuchora ramani yetu, kama vile za mara moja fanya tulizo zitolea. Kuna vitu hapo kama kuna wall, kuna unaona, kuna wall, kuna column, unaona, kuna window, unaona, kuna beam, kuna slab, kuna vitu vingi hapo vimeorodheshwa, unaona. Lakini sasa kila kitu kina maana yake na kila kitu kina kazi yake. Kwa mfano hiyo wall, unaona, hii wall ndio setting ya kwanza kabisa. Kwa sasa lazima ufanye setting kwanza. Una click hapo ukuta huo, baada hapo unaandika not linked hapo, unakuja chini, baada hapo kwenye ukuta pembeni hapo utauweka hapo, utaklik ukuta pembeni hapo, unaona. Baada ya hapo utapunguza nini? Utaweka futi 500 height ambayo nyumba nzima, nyumba height yake inaenda juu futi 500, unaona. Baada ya hapo nitapunguza kwenye 300, nitaweka 150. Ina maana tofali langu litakuwa nini? Tofali langu litakuwa la kusimamisha, la kusimama, ina maana tofali la kusimama itakuwa 150. Baada hapo nitashuka chini, nitachagua rangi hapo, unaona. Nitaangalia rangi nzuri ambazo za kuzitumia, unaona. Baada ya hapo sasa kuziangalia rangi, nitaangalia rangi zangu zitumie vizuri, jinsi gani rangi gani ya kuitumia, unaona. Kumbuka juu kule na set not linked, unaona. Baada ya hapo uta set nini? Height ya nini? Ya nyumba ambayo utaandika futi 500. Unaona, futi 500, tushaandika futi 500 hiyo. Baada ya hapo kwenye tofali utaandika 150. Baada hapo chagua rangi za nini? Za ile ukuta wetu, unaona. Tunaangalia rangi za ukuta wetu hapo na gani. Sasa kama chapata hiyo rangi sasa na kazi rangi zifanane zote, nita click pembeni hapo. Baada hapo kitu kimeandikwa reference line nitaweka center. Baada ya kuweka reference line nitaweka center. Baada ya nini kwenye direct kwenye nini sehemu yetu ambayo kuchorea ambayo uwanja wetu. Unaona? Inatakiwa uanze na kuta mbili. Hizo kuta mbili hizo ambayo moja ya wima moja ya mlalo. Unaona? Kwa hiyo sasa baada hapo sasa uchachora kama hivyo. Ina maana sasa hizo kuta mbili hizo ndio zinazozaa kuta zingine, zinazozalisha kuta zingine. Usije kuchora yani kwa mfano ma design mchoro pembeni. Unaona? Baada hapo kubwa ule mchoro ukishaweka kuna tofali nyingi, baadaye ukafanya unazidisha zidisha zingine fanyike. Kwa hiyo sababu mchoro wangu mimi natoka kwenye kichwa, unaona, ndio paste hapo. Nasema control shift D, unaona, nitashusha chini hapo kwa mita 1, unaona. Haya, baada hapo nitaanza kufanya kitu kingine. Nasema control shift D tena, nitashika shift mstari wangu unyooke vizuri. Baada hapo na dakika 4100, 4150. Unaona? Ile mradi hicho chumba ndaki kingapi? Kina mita 4. Unaona? Baada hapo nita click ukuta wangu pembeni, utasema control shift D. Nitaleta pembeni hapa kwa mita 1. Unaona? Haya. Kumbuka mchoro wangu kutoka kwenye kichwa huo. Haya. Baada ya hapo sasa nitaka kitu kingine hapo tafuta, unaona? Nitashika shift nitakata hapo. Unaona? Haya, nitasema ukuta tena mwingine huu. Nitasema control shift D, nitaandika mita 4 65. Baada hapo nitaweka hapo. Baada ya hapo sasa nitaklik tena hapo, nitasema control shift D, nitauleta wapi? Kwa chini. Nitaandika 1400, 1450. Ina maana hapo inakuwa mita ngapi? Mita 3.5.
Mita 130 iwepo. Haya, baada ya hapo maliza hapo sasa nita click tena ukuta huo huo, Control Shift D tena. Unaona? Control Shift D tena nita click. Nitaleta ngapi? Nasema 4150. Unaona? Baada hapo nitashika alt hiyo, nitafanya nitakata pale. Unaona? Baada ya kumaliza hivyo sasa nitachukua tena Control Shift D tena, nita click huo ukuta mbele. Naona Control Shift D nitaandika 1650. Ina maana hapo je ngapi? Hii mita 1.5. Unaona? Baada ya kumaliza hivyo sasa nita click tena ukuta huo pembeni yangu, nitaleta pembeni huko. Naona nitaandika mita 3, unaona? Mita 3, unaona? Mita 3 sasa ili mradi sasa je mita 3 lazima napandika 3150 ili mradi mita ngapi? Mita 3. Baada ya kuandika mita 3, haya nitakuzisha ukuta wangu hapa pembeni hapo, nitaleta hapo mbele. Nitakashika shift hapo, nita click, nashika kidole cheusi na click hapo, nashika shift ili mradi unyooke. Baada ya hapo sasa nitakata na hapo. Naona? Haya. Baada ya kumaliza hapo sasa nitaka kitu kingine cha kufanya, nitakata ukuta hapa huo, naona usizidi, naona hapa vile vile fanye nitaukata, nitaukamata huo, nitauchukua, sema Control Shift kwa mita 3, 3500, sio Control Shift D, kwa nitaleta pembeni hapo kwa mita 3. Baadaye tutachukua tena huo ukuta wa chini, nitaandika Control Shift D kwa mita 1. Unaona, baada hapo fanya ndio utasogeza juu huko. Unaona, baada hapo utakata huo, utapunguza. Haya, baada hapo fanya huko wengine nitakata. Haya, baada hapo ndio kitu kufanya. Nita click, nitakata ukuta huo na utaukata. Nita click ukuta wangu hapa, nasema Control Shift D, nitapeleka juu kwa mita ngapi? Mita 3. Mita 3 ili mpate mita 3 inabidi uandike 3150. Kwa hiyo andika 3150. Haya. Baada ya hapo sasa kuandika 3150, nita click tena ukuta hapo huo, nitapeleka juu hapo, nitengeneza nini? Jiko. Haya. Baada ya hapo sasa nitaunganisha ukuta huo, unaona, na huu nitaukata hapo, nitaweka sawa. Unaona? Haya. Nita click tena Control Shift D ukuta, nitaweka ngapi? Kwa mita 365, ili mradi mita ngapi? Mita 3.5. Yaani 3500 uwepo. Baada hapo sasa nitachukua nita control Z undo, nitasikiliza mbele kidogo ukuta ungane, baadaye nitakata huku. Unaona? Baadaye nita click tena ukuta huu uungane na kati na kati hapo. Unaona? Haya. Baada ya hapo sasa nita click ukuta huu na hapo. Unaona, nitaweka kwenye square kule, nita click itaungana. Haya. Sasa baada hapo sasa nitaangalia kitu kingine kufanya kitu gani. Haya. Chingine nitaangalia, unaona? Kiangalia ukumbi wangu tayari napima kidogo, nimejua mita ngapi, nitapata mita 130, nitaona inaniridhisha. Haya. Baada hapo sasa click huku pembeni, nitasema Control Shift D, nitashika na shift hapo, nitaandika 4150, yani inamaanisha ije mita ngapi hapo? Mita 4, unaona? Ije mita 4. Control Shift D, nitashika na shift vizuri ili mradi mstari wangu kwanza unyooke, unaona? Baada hapo Control Shift D tena nita click tena, tazama Control Shift D, unaona? Nitaandika 4450, naona ina maana ije mita 3, mita 3.5. Haya, nitajua hesabu kidogo hapo, nitaangalia nikidesign hivi inakuwa vipi. Nikisema hapa pale 4150 ina maana za kwa nini hazijalingana. Kwa sababu nikamwona bora fanye nichukue ukuta wangu wa chini huu unionyoshe weka kule juu uwe sawa, yani iwe kama ni chumba. Unaona? Kumbuka mimi na design ambayo inatumia natoa mchoro wangu kichwani, kwa naangalia Afu kuna design nikiangalia naona kama ipo sana, ikabadilisha na nyingine. Haya, baada hapo sasa kufanya hivyo, na ndio ndapakata na baada nitakata, ndio kitu kingine fanya cha kufanya ili mpate design. Unaona? Baada ya hapo sasa, unaona? Haya, nitachukua kuta wangu hapo, nitasogeza mbele kidogo hapo. Unaona? Haya, nitakata hapo, unaona? Nitachukua tena nitasogeza mbele kidogo hapa ulingane, ili mradi mtu akifungua mlango, unaona, asione direct kule moja kwa moja kuna choo. Unaona? Haya. Baada hapo sasa kufanya hivyo sasa, nita click tena, sema Control Shift D, nitaandika 1650. Unaona? Baada ya hapo 1650 nita click hapo kuta zote mbili, baadaye nita kwenye square nitaziunganisha. Unaona? Baada hapo nita click tena hapo nitaziweka kwenye square fanya nitaziunganisha. Haya. Baada ya hapo sasa nitaangalia. Tabia mahesabu, mtu akiingia hapo maana kuna canopy, baadaye kuna corridor, hii corridor kuna ukumbi pembeni hapa, unaona? Baadaye kuna dining. Najiuliza maswali mengine nafanya nini kitu kingine. Haya, ndio sababu baadaye hapo nitajua nini bado canopy ya nyuma. Unaona? Kabla canopy ya nyuma sasa napiga mahesabu naandika 1650, nitaweka pembeni, nitaleta pembeni huko. Baada hapo sasa nita click ukuta wangu wa jikoni, utasema Control Shift D kwa 3150, inamaanisha ije mita ngapi? Mita 3. Unaona? Baada hapo kuja kuondoa vile, kwa hiyo bado itabaki nafasi ndogo, nikaamua bora fanya niunganishe ile kuta ile sawa sawa na ile kule. Kwa hiyo sasa nikaiunganisha vile vile moja kwa moja. Haya, baada hapo kwenye mchoro wangu kiangalia na pia mahesabu hapo mbele hapo kuivuta kidogo itakuwa ni kuna canopy, baadaye kuna corridor hapo, baadaye mtu akitaka kuingia sitting room ataingia au anaingia dining ataingia. Unaona? Haya. Unaona? Ndio hivyo. Unaona? Baada hapo nitaangalia kitu kingine kufanya kitu gani? Haya, acha nipe majina, nitaipa majina hapo. Unaona? Nitaipa majina hapo. Unaona kama nitaandika sitting room. Hii nitaandika nayo dining room. Nitaandika jiko ni kitchen room. Unaona? Baada hapo naandika hii master room. Nitaandika master room. Nitaandika WC hapo, maana choo hapo, water closet. Unaona? Haya. Baada hapo nitaicopy hiyo Control Shift D, nitaicopy WC, nitaiweka pembeni hapo. Baada ya hapo mimi nitaandika nini? Nitaandika store. Unaona?
Baada ya kuandika store hapo, naona nitaandika hapo must na nini hapo. Baada hapo nika passage hapo, inamaanisha corridor. Naona ndio corridor hapo. Naona baada kuandika hapo nakagua jinsi nilivyo hii design nitaangalia. Naona baada ya kumaliza kuiangalia nitatia slab. Naona slab hiyo nitaitia itakuwa ni kama base yetu, ina maana kama nitakuwa nini, kama ni foundation. Unaona? Lakini kumbuka vile vile kuwa ni lazima fanye useti na setting zake. Kwa hapo naandika 600, unaona juu nitaandika 600. Unaona? Baada hapo nitaangalia hapo chini hizo rangi za kuziweka. Je, base yangu ipo iwe vipi? Unaona? Iwe foundation kama ya mawe nitaweka ya mawe. Unaona? Baada ya kumaliza hapo sasa nitatia kama vile nilivyotia nini? Bati kila engo, unaona? Nitaiweka, unaona, nitatembeza kila sehemu, kila kona hadi kona nitaiweka kila kona hadi kona. Unaona? Nitaweka kona hadi kona. Nitaweka kona hadi kona. Naona kote nitaweka hapo. Hapo japokuwa mstari ukuta umezidi, lakini usikuchanganye, utashika shift ili mradi ukuta ufanye ili mradi mstari wako unyooke, utanyoosha hivyo shift. Baada hapo utazunguruka kila kona, yani nyumba hadi nyumba nzima iishe. Naona kama unapotia bati na vile vile fuatia nini hii slab, au kama unapotia slab hii hapa ya kama ina base, itafanya kama ni foundation yako ili mradi nyumba isimame. Naona baada hapo itakuwa kama ni hivyo. Unaona hivyo ilivyokuwa hivyo. Hivyo ndivyo takiwa. Sasa ile slab unaona tumetia, unaona hiyo itakuwa kama hivyo. Kama ni hiyo itakuwa kama ni foundation mfano wake. Unaona? Kwa hiyo kwenye mchoro wetu hapo itakuwa nini? Hii itakuwa ni ndo foundation yetu. Unaona? Haya. Sasa baada ya hapo sasa kufanya kukamilisha ile zoezi, kuna kitu kinaitwa object. Unaona? Object hiyo ni kama utapata ni sehemu ambayo yani ya decoration ambayo utazipata. Unaona decoration aina nyingi utapata, unaona column nzuri, unaona tofauti na column zingine. Unaona? Haya, kwa hiyo hapa unajaza column ina maana ni nguzo hizi. Tutafuta column zako nzuri unazotaka zipata, mimi hizi column zangu hizo hapo nazozipenda. Nitaseti hapo, nitaandika 200 thickness yake. Unaona? Baada hapo kumaliza hapo, height yangu mimi nitaandika 2500. Unaona? Hiyo column ishie kwenye 2500. Baada hapo nitaiweka hapo, unaona? Nitaiclick, nitasema control D, unaona? Nitaweka pembeni kidogo, baadaye nitasema control D, nitaivuta ilingane sana nini na hiyo ukuta, ili mradi column yangu kae. Sasa baadaye sema control shift D, nitaleta pembeni hapa. Unaona? Hapo umeondoka. Nitashika tena control shift D kwa mara nyingine, nitai control shift na D, nitaiweka kwenye nchi hapa, nitai click. Unaona? Baada hapo itakuwa shaka. Unaona? Baada hapo tena kusema control shift D tena, nitaipaste wapi? Nitaihamisha, nitaiweka wapi? Nitaiweka huko. Unaona? Nitaihamishia huko. Unaona? Baada hapo naivuta zoom tena, na zoom ili mradi nione. Je, imekaa vizuri ninapotaka mimi? Nitagundua bado haijakaa vizuri, nitasema control shift D, control D tena, nitaileta sehemu sahihi ninapotaka mimi. Unaona? Baada ya hapo sasa, unaona? Nitaangalia kinachofanya kitu gani. Baada hapo ukuta fanya nitafuta, unaona? Na pale fanya nitapakata. Hapo walikuwa wananisaidia nijue kinatokea nini baadaye, unaona? Au nisaidia ile column zangu mfano niziweke kwa usahihi, unaona?
Haya, baada hapo nita click ukuta, nitakata, nitafuta na ufanye, nitakata, naona nafanya, nitafuta. Nia madhumuni ifanye hivyo nini? Nijue baadaye kutakuwa kuna kitu gani ilionekana. Haya, baada ya hapo sasa, baada ya kuseti hizo nini, unaona, nitatafuta sema nini ya mlango. Unaona mlango, utatafuta mlango hapo utaweka. Unaona, haya, setting ya mlango dakika 90, baada ya dakika 90, baada hapo sasa hapo nini kile kitako kile kani kizingiti wanamaanisha, nitakitoa kile kizingiti nitaweka 0. Height yangu ya mlango itakuwa 2500, unaona, ili sawa sana zile column na sawa sana nini na madirisha, unaona. Baada hapo nitachagua mlango wangu mzuri penda kuweka pale, unaona, baada kuweka nitachagua kitasa changu kizuri tufanye nitakiweka, unaona. Baada hapo nitaanza zangu mbele, unaona, nitaendelea mbele. Hapo kuna kitu kile unaona hicho, huu mstari unaona huu mstari umejitokeza kwenye nini, kwenye ule mlango. Sasa ule mlango unaonekana kama ufunguki unapouona, kwa sababu ilifanya utoe pale, baadaye nafanya mlango uonekane kama unafunguka. Haya, baada ya hapo utafanya hivyo, unaona. Haya, baada ya kuseti kila kitu, naona natafuta sehemu nini ambayo takiwa kukaa hiyo milango. Unaona kuna tofauti ya milango ambayo nyingine ni ya milango miwili, mwingine mlango mmoja. Sasa mlango hii mmoja inakuwa sehemu nini ya vyumbani, jikoni, na chooni, na kwa hivyo unaona. Haya, baada hapo nita click kila sehemu ya milango ambayo inatakiwa stahiki kukaa milango. Kuna hapo inabidi kwa milango, unaona. Haya, na hapa pia inabidi kwa mlango, unaona hapo kwa mlango. Sehemu nyingine hapa inabidi ukae na mlango ambao wa jikoni kule utoke, unaona. Lakini sasa milango ya chooni na jikoni inatofautiana mengine inabidi iwe midogo, unaona. Sasa itabidi niandike 1750, yani milango 75 75 iwepo, unaona. Midogo tofauti na milango ya vyumbani, unaona. Nitakuwa nitaipunguza height ya upana, thickness yake, upana wake nitaipunguza. Baada hapo tena kwenye sehemu nini ya door hapo, yani milango, unaona. Baada ya tena hapo nitaenda nitafuta mlango ambao ina nini wenye vent. Unaona mlango mbili mara nyingi sana kwa na vent juu, unaona. Nita click ambayo tena milango hii tena kwa nini ni milango miwili, nita click. Baada hapo nitatafuta sehemu mzuri, mlango mzuri nita click. Baada hapo nitatafuta sehemu kitasa kizuri nitakiweka kama vile mara mwanzo nilipofanya ile milango, nitafanya nini na mimi nitafanya vile vile, unaona. Kama hapo nataka mlango wangu wa juu kwenye vent yangu yuko na nondo, nitaweka nondo, unaona. Baada hapo naendelea tena mbele, tafuta sehemu nzuri ya nondo, endelea mbele, unaona. Haya, tena mbele hapo na mlango umekaa hizo alama za blue zile, unabidi zitoke, ta click juu, ta click tena chini, itatoka, unaona. Vile vile vibox, unaona hapo vile vile tafanya, ta click hapo juu kuna kitiki, takitoa cha kitiki juu, ta click kwa chini. Baada hapo vile vile hizo sehemu za rangi, unaona hizo rangi, ta click, tafuta tatu, ndaweka 158, 158, na hapa niweka ngapi? 158. Kuna rangi ambayo kama ya wood ambayo ya mbao ipo hapo, kwa hiyo sasa ndio napenda sana kutumia hiyo kuiweka, unaona 158, naweka 158, unaona. Baada ya kuweka 158, 158, haya hapo juu vile vile fanya nitabadilisha, nitaweka rangi nyingine, naona nitaweka juu rangi nyingine, na hapo juu nitaweka rangi nyingine na ambayo ya wood hiyo ambayo ya mbao, naona kulingana na mlango wetu ni wa mbao, kwa sababu nitaweka nini, nitaweka vile vile mlango wa mbao, unaona. Haya, baada hapo sasa mlango wangu nitaweka 130, unaona, nitatoa 1500, nitaweka 130, unaona, nitaandika 1300 hapo mlango wangu upana wake, nitauclick hapo, height yangu juu 2500, unaona. Baada ya hapo nitaclick hapo mlango wangu ukae hapo vizuri, naona miwili ifunguke. Haya, baada ya kumaliza hapo sasa, Unaona? Baada ya kumaliza hapo, nitaangalia mjengo wangu ulivyo, upo vipi, nitaangalia, nitaukagua hapo, upo vizuri. Naona mjengo ndio hapo, vyumba vile pale vile. Nitaangalia angalia vizuri hapo, nitaangalia. Haya, baada hapo nitatoa zile kuta ambazo zibakia, zile ambazo zimekaa kama hizo, ndaziclick, baadaye nita backspace. Yaani inamaanisha backspace kwa nini? Kufuta. Nitazifuta. Baada hapo chofuata nini? Nitafuta hapo passage hapo zimekaa mbili hapo, nitaifuta moja. Haya. Baada ya hapo sasa kumaliza hivyo, naona nitaiweka kama Q. Baada hapo kama Q nitabadilisha rangi ile types zangu zile nitaziweka nyeusi, ona zote hizo. Baadaye nita control A L ile A ile, baadaye badilisha rangi, naona. Baada ya hapo nitaweka nini? Madirisha, naona nitasema madirisha. Kabla ya hapo niweka nini? Sema za nini hizi opening spaces za empty door hizi, naona nitaweka hapo 90 hapo. Kuna sehemu pia ikae empty door pale na setting zake. Baada ya setting zake hapo mita 1.5, umeona, nitaweka hapo sitting room hapo kuna empty door na dining room kuna empty door, unaona. Baada ya hapo sasa nitapunguza, nita click na hapa nitaweka empty door, unaona. Baada ya kuweka empty door, naona nitapunguza hapo 500, nitaweka 90, unaona 90 hiyo hapo nitaweka empty door, unaona. Kwa maana baadaye hapo itakaa hivyo, unaona, itakaa hivyo empty door, na hapo nitaweka empty, unaona. Je, ningesema nikiweka ukuta hapa itakuwa vipi? Unaona, ili mradi kule mtu asione, ushaona. Lakini kumbuka hapo utakuwa na pazia pale pembeni, itakuwa mtu aone, atakuwa haoni kitu kinachoendelea. Kwa hiyo bora acha vile vile nika undo ili mradi ikae vizuri, unaona. Baada ya hapo sasa kufanya hivyo, kuona kishakamilika kila kitu,